Tunamshukuru Mungu. Tulikuwa tumeanza kujifunza somo la virutubisho vya maombi yetu, virutubisho vya maombi yangu. Na nikakwambia ya kwamba kuna vitu ambavyo ni vya muhimu sana, havipaswi kukosa katika maombi unayoyafanya. Wakati wowote ule unapoombea chochote kile, hivi vitu ni vya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tulianza kusema jambo la kwanza, kirutubisho cha kwanza ni lazima uombe kwa shauku na kwa bidii. Ni lazima uombe kwa shauku na kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa sharti uombe kwa bidii, uombe kwa shauku. Shauku ya moyo wako iwe katika kile unachokiombea. Watu wengi wanaomba tu ili mradi, wanaomba tu ili kumtamkia Mungu mambo yao. Lakini maombi ni zaidi ya kutaja mahitaji. Maombi inahusisha namna ambavyo tunajimimina kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa lazima uombe kwa bidii. Tuliona jinsi ambavyo Bwana Yesu alivyoomba. Biblia inasema alimtolea Mungu maombi na dua pamoja na kulia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Manake aliguswa na kile kitu alichokuwa anakiombea. Na wakati mwingine watu wanaweza wakaombea mambo hata wasiguswe na hayo mambo. Na kwa sababu hawajaguswa na hayo mambo, hakuna namna ambayo Mungu anaweza kujibu. Hakuna namna ambayo mbingu zinaweza zikaingilia kati kujibu hilo swala. Kwa sharti uombe kwa shauku na kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini pia tukasema ni lazima uombe kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kirutubisho kingine, maombi yakikosa imani, hayo sio maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sharti uombe kwa imani.
Haleluya.
Na tukasoma kitabu kile cha Yakobo. Biblia inasema tuombe kwa imani. Twende kitabu cha Yakobo, tuanzie hapo. Yakobo sura ile ya kwanza. Yakobo sura ile ya kwanza. Twende mstari ule wa 6. Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema, ila naombe kwa imani.
Ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Anasema maana
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kila kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kule juu mstari wa 5 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu. Anasema awapae wote. Sema Mungu awapae wote.
Mungu awapae wote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuna Mungu ambaye ni mpaji.
Haleluya.
Tuna Mungu ambaye huwa anatoa. Kwa anasema aombe sio kwa Mungu mnyimi, aombe kwa Mungu ambaye awapae wote. Anasema anawapa wote kwa nini? Kwa ukarimu. Sema anatoa kwa ukarimu.
Anatoa kwa ukarimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema tena anatoa kwa ukarimu.
Haleluya.
Bwana anatawala. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa anasema wala hakemei naye atapewa. Kwa huyu Mungu ni Mungu mpaji, ni Mungu anayetoa. Anasema mtu na akiwa amepungukiwa hekima na aombe, amepungukiwa jambo na aombe kwa Mungu awapae watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema ila aombe kwa imani. Sema niombe kwa imani.
Niombe kwa imani.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu Mungu ni mtoaji, ila lazima aombe kwa imani, kwa sababu imani ni kitu cha muhimu sana.
Haleluya.
Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Haiwezekani mtu akahusiana na Mungu pasipo imani. Kwa aombe kwa imani, aombe kwa imani. Nje ya imani haiwezekani mtu kupata. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiomba na mashaka, unajua nimekuambia watu wengi wanaomba, lakini wengine ndani yao wana mashaka, wanakuwa na hofu.
Haleluya.
Wengine wanafikiria anaomba, lakini tayari akili yake ameigeuza upande mwingine, anaanza kufikiria namna ambayo anaweza kujisaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na mpaka watu wanasema, Mungu anasema jisaidie nami nitafanyaje?
Nitakusaidia.
Nitakusaidia. Hiyo ni dalili mojawapo ya nini? Ya mashaka. Kwa anasema mtu aombe, ila aombe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ila na aombe, sio kwa nini? Pasipo shaka yoyote. Anasema mtu mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na nini?
Na upepo.
Na upepo. Anasema ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Manake huyu mtu yuko anaomba, lakini tayari anafikiria njia nyingine, tayari anafikiria namna nyingine ya kujipigania. Ni kama wimbi. Kwa mtu wa namna hii hawezi kupokea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hawezi kupokea kwa Mungu. Anasema mtu wa nia mbili husita sita katika njia zake zote. Manake hakuna sehemu anapata, hakuna sehemu anapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ana nia mbili. Wakati fulani anataka kwa Bwana, lakini pia anafikiria namna ya kwake yeye mwenyewe ya kuweza kufanikisha hicho anachokitaka. Kwa hiyo yuko katikati, yuko katika njia panda. Na kwa sababu yuko njia panda ana sita sita, na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita roho yangu haina nini? Furaha naye. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukiona unaomba alafu unauliza, yani sijui itakuwaje, sijui nitapata, maana yake haujaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ukiomba kwa imani, imani inaanza kufanya kazi ndani yako. Inaondoa kila aina ya shaka, inaondoa aina zima. Nilikwambia wiki iliyopita ya kwamba Biblia inasema tukitwaa ngao ya imani, ambapo kwa hiyo tutazima kila mishale ya ule mwovu, iwe ni mishale ya mashaka, iwe ni mishale ya kutoamini, iwe ni mishale ya kitu chochote. Kwa hiyo ngao ya imani tutaweza kufanyaje? Kuzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema nitaomba kwa imani. Mwangalie jirani yako mwambie uombe kwa imani. Bwana anatawala. Kirutubisho cha tatu. Kirutubisho cha tatu. Nimekwambia virutubisho vitano vya maombi yako. Kirutubisho cha tatu ni uombe kwa shabaha. Sema niombe kwa shabaha.
Niombe kwa shabaha.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie jirani yako omba kwa shabaha.
Omba kwa shabaha.
Mathayo 7 sura ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni hatawapa mema wao wamwombao?
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Tumesoma ile Yakobo anasema kwamba Mungu awapae watu vitu. Kwa tunapoomba lazima tuwe na tarajio la kwamba tutapewa. Na anasema yeye aombaye hupokea. Anapokea nini? Ndio maana ni lazima uwe na shabaha ya nini unakiomba mbele za Mungu. Lazima kiwe wazi kwako wewe mwenyewe. Na unapoomba unakuwa na focus ya kwamba ninataka hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kwa namna hii na hii.
Kwa sababu usipofanya hivyo haitakuwa rahisi wewe kupokea, wala unaweza usielewe kama ni Mungu amekujibu, kwa sababu hukuwa na shabaha na kile kitu unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima uombe kwa shabaha. Ukisoma Marko sura ile ya 11. Marko sura ile ya 11. Marko 11. Mstari tuanzie wa 22. Neno la Mungu linasema, Marko 11:22. Anasema Yesu akajibu. Marko 11 mstari ule wa 22. Neno la Mungu linasema Yesu akajibu.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala sione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema mwaminini Mungu. Anasema yeyote atakayeuambia mlima huu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anaelekeza moja kwa moja ni nini ambacho unakiombea. Sio atakayeambia tu milima yote, ila ni mlima huu. Maana yake ana shabaha, ninataka mlima huu ufanyeje? Ung'oke. Kwa anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ufanyeje? Ung'oke, uende ukatupe wapi? Baharini. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hayo maombi yako nini? Yako wazi. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kwamba ninauombea mlima.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Umewahi kusikia watu, mtu anasema tu, Bwana, napitia nyakati ngumu, niombee. Nikuombee nini? Unataka nini kitokee? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Maana yake haijawa wazi kwake yeye mwenyewe. Na Yesu anasema sio tu kwamba mtaombea kila mlima, ila anasema mtauambia. Hebu sema mtauambia.
Mtauambia.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiwepo hapo ukisikia maombi tunayoomba, tunasema kwamba tunatamka ya kwamba hivi na hivi na hivi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaongea na zile hali, tunatamka juu ya yale mambo, tunatamka juu ya vile vitu sawa sawa na nini?
Haleluya.
Na neno la Mungu linavyosema. Kwa anasema mtauambia mlima huu. Lazima uwe na shabaha na maombi yako kwamba ni huu ufanyeje? Ung'oke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mlima unawakilisha changamoto, mlima unawakilisha ugumu. Kwa hajasema ya kwamba mtaililia milima. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Au utasema Mungu angalia mlima huu. Hapana. Ila anasema mtauambia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hebu mtikise jirani yako, mwambie unasikiliza vizuri. Mwambie sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Baba we mlima huu. Anasema mtauambia mlima huu, ng'oka, nenda ukajitupe wapi? Baharini. Maana hata sehemu ambayo inatakiwa kuwepo lazima ieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema mimi sio mjinga. Sema tena mimi sio mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikiliza vizuri? Kwa anasema lazima uwe na shabaha katika maombi yako. Ni nini unataka kitokee? Nini unataka kifanyike? Kwa sababu mstari ule unaofuata anasema yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnafanyaje? Mnayo. Aminini ya kwamba mnayapokea. Sasa utakujaje kumshukuru Mungu wakati hujajua ni nini hasa ulikuwa unataka? Hakijawa wazi kwako. Au utasema tu Baba, mimi nakushukuru kwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lazima iwepo shabaha ya nini ninaombea.
Ya nini ninataka kifanyike, ya mabadiliko gani nataka nitokee, ya vitu vinataka viwe kwa namna gani, alafu niviseme, kwa sababu hapo ndiko kuomba inavyotakiwa, ndiko kuomba kwa shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa, punga mkono. Sema maombi yangu lazima yawe na shabaha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata kama unaomba kwa lugha, lakini ndani yako eleweke, nataka jambo fulani lifanyike, liwe hivi, liwe wazi. Kwa unapoomba namna hiyo, unaweka akili yako katika shabaha. Akili yako haitakuwa inazunguka huku na huku. Akili yako haitapeperushwa kama wimbi, kwa sababu unajua ni nini unataka na unakiendea kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikiliza vizuri? Sema kuomba kwa shabaha.
Kuomba kwa shabaha.
Nitaomba kwa shabaha.
Nitaomba kwa shabaha.
Nitaomba kwa umakini.
Nitaomba kwa umakini.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa cha kwanza lazima uombe kwa shauku. Ndani yako iwe shauku. Shauku na kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia sio maombi ambayo unaomba unapiga miayo. Sio maombi ambayo unaomba unasikiliza nini kinaendelea nje. Lakini uko na shauku na uko na bidii katika kile unachokifanya. Hakuna kitu kinaweza kutoa. Ni wakati wa kuomba unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati umechagua kuomba unafanyaje?
Haleluya.
Unaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akajitenga ili afanyeje?
Haleluya.
Aombe. Maana alijua ni wakati wa kuomba. Kwa unaomba kwa bidii, unaomba kwa shauku, unaomba kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako. Lakini ya pili nimesema unaomba kwa imani. Ni lazima uombe kwa imani, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lazima uombe kwa imani. Unaomba ukijua mambo yote yanawezekana kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba unajua ya kwamba hakuna neno gumu la kumshinda yeye. Sio unaenda kujaribu. Unajua, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaomba ni kama wanajaribu. Tuone Mungu atafanyaje. Tuone Mungu atasemaje. Tuone Mungu atatupelekaje. Lakini haitakiwi kuwa hivyo. Ni lazima uombe kwa imani. Unapoingia kuomba, unajua kwamba nikitoka hapa mambo yamekaa sawa. Nikitoka hapa vitu vimekaa sawa, kwa sababu ninaomba kwa imani. La tatu, lazima uombe kwa shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata unapoenda vitani, unaelekeza silaha yako moja kwa moja kwa adui. Haupigi tu hewani, haupigi tu vyovyote, ila unaangalia ni wapi ufanyeje, upige. Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa hadi hapo? Sema maombi yangu yatakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba kwa shauku na bidii. Nitaomba kwa imani. Nitaomba kwa shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, kirutubisho cha nne. Kirutubisho cha nne. Unaomba ukiwa umefunga. Haleluya. Mwambie jirani yako unaomba ukiwa umefunga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kufunga na kuomba, Bwana anatawala. Kwa unaomba ukiwa umefunga. Kama unaomba umeombea jambo fulani na halijatokea, ongeza funga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unafunga nini? Unafunga mambo mengineyo, unafunga kula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lengo la kufunga hasa ni kujitenga kwa namna maalum nje ya kila kitu, ili ufocus, ili utulie kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kuna vitu vinaendelea na bado naomba, okay, unasema sasa naamua kuchukua mfungo mpaka hii namna itokee. Daniel sura ya 9 mstari ule wa 3. Daniel sura ya 9 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema Daniel 9 mstari ule wa 3.
Biblia inasema Daniel 9 mstari wa 3 anasema nikamwelekezea Bwana
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Naomba rudie tena, anasema
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umesikia? Anasema Daniel akamwelekezea Mungu nini? Uso wake. Maana yake alichagua kujitenga kwa ajili ya Mungu, mbali na chakula, mbali na vitu vya ulimwengu. Kwa sababu gani? Anataka kuweka msisitizo katika kile anachokifanya ili mwili usimsumbue. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Nilisema wiki iliyopita unaweza ukawa unaomba huku unapiga miayo. Unajua kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kila unaomba unapiga miayo. Sasa ukiwa umeshiba sana unaomba unabeua tu. Bwana Yesu asifiwe. Mara tumbo linaunguruma ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama unataka kwenda serious zaidi, unataka kufanya vizuri zaidi, unaongezea na nini? Na kufunga. Unaingia kufunga. Sio tu chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kama inawezekana hata watu usikutane nao sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kufunga sio wa kwenda kumtembelea mtu fulani. Umefunga maana yake unataka kukaa na Bwana. Umezuia namna zote za mwili. Unataka kutulia na Bwana. Kwa anasema Daniel akamwelekezea Mungu uso wake. Akaamua kuomba dua pamoja na kufunga. Sikiliza, kama kufunga isingekuwa na maana, isingeongezewa hapo. Kama kufunga isingekuwa na mashiko, isingewekwa hapo. Kwa lazima ujifunze. Hebu sema lazima nijifunze kufunga.
Lazima nijifunze kufunga.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu tuko katika maombi ya kufunga, si ndio?
Haleluya.
Kujifunze, jizoeze. Ukisoma mstari ule wa 21 na wa 22, Daniel hiyo sura ile ya 9 mstari ule wa 21 na wa 22, neno la Mungu linasema
Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo mwanzo akirushwa upepo alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza, akaongea nami akasema, Ee Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna vitu havitadhihirika kwako isipokuwa umejifunza kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua mojawapo ya faida kubwa sana ya kufunga ni kwamba huwa inasaidia roho yako kuwa makini zaidi kukamata signals za Mungu. Inasaidia kuzuia mwili wako na kuipa nguvu roho yako. Kwa wakati umefunga, maana yake ni wakati ambapo roho yako iko katika kiwango cha kufanya vizuri kuliko wakati wote. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa anasema Daniel alipofunga na kujitenga, kuna namna Mungu alijifunua kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna namna Bwana alidhihirisha kwake. Kuna namna ya maono aliipata ambayo asingeweza kuyapata kama angekuwa tu katika jumba la kifalme. Asingeweza kuyapata kama angekuwa anaendelea tu na namna za kawaida za ufalme. Kwa lazima, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema maombi yangu naongeza na kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Matendo ya Mitume sura ile ya 13. Nataka Mungu aseme na wewe. Nataka Mungu ajidhihirishe kwako kwa namna ya tofauti. Matendo ya Mitume sura ile ya 13. Tunaanzia mstari ule wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, na huko Antiokia,
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, Nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli.
Mstari wa pili,
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema walipokuwa wakimfanyia Bwana nini? Ibada. Hakuishia tu hapo. Anasema na kufanyaje?
Na kufunga.
Hebu sema na kufunga.
Na kufunga.
Anasema hao watu walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, maana ilikuwa ni maalum. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Walijitenga kwa ajili ya kusudio, walijiweka kwa ajili ya kusudio, ilikuwa ni maalum. Sikiliza, wala haikuwa ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, marakasutaka. Anasema na kufunga, na kufunga, Roho wa Bwana akafanyaje? Akasema. Hebu sema Roho wa Bwana akasema. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza. Usipokuwa makini unaweza ukawa unaomba tu wakati mwingine unawaza chakula cha mchana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umewahi kuomba hivyo? Unaomba lakini ndani yako unaanza kuwaza, lakini nitakiwa nipitie sokoni vitunguu nyanya, vitunguu nyanya, swaumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa namna hiyo hautopata usikivu wa kimungu. Kwa hiyo unachokifanya unajitenga. Unasema leo sitawaza kuhusu chakula. Sitawaza, sitatoka humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia muda huu mpaka muda fulani niko busy kwa ajili ya jambo fulani. Natenga kwa ajili ya kuomba na ninafunga katika muda huu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unazima simu, unazima redio, unazima TV, unazima chochote kile. Unajiweka kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa lazima uongezee kufunga. Na Biblia inasema Mungu atakuzawadia kwa sababu ya kufunga kwake. Anasema mtu yeyote anapofunga, ukisoma kile kitabu cha Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mathayo 6:16. Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema, tena mfungapo
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Sikiliza, anasema hao wanaofanya hivi ili waonekane wamekwisha kupata nini? Thawabu yao. Alafu anasema bali wewe ufungapo,
Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana kuna thawabu katika kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ipo thawabu. Anasema yule anayefanya kwa ajili ya maonyesho ameshapokea thawabu yake. Lakini yule anayefanya bila kutaka kuonekana, iko nini? Thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema iko thawabu. Mathayo 17 mstari ule wa 21. Mathayo 17 mstari ule wa 21. Neno la Mungu linasema, Mathayo 17:21. Neno la Mungu linasema, lakini namna hii
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Naomba usome tena kwa sauti. Anasema lakini namna hii,
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wanafunzi wake walishindwa kutoa pepo. Wakamfuata baadaye, wakasema kwa nini sisi hatukuweza? Akawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Lakini sio hivyo tu. Anasema namna hii, maana yake kitu ambacho mlikuwa mnashughulika nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio cha maombi ya supu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema namna hii haitoki. Haleluya. Sema tena, namna hii haitoki.
Namna hii haitoki.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma Biblia toka enzi na enzi, hata mitume wote walikuwa wanafunga. Kuna wakati Petro alifunga hadi akazimia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani njaa ikauma. Kwa hiyo kufunga sio kwamba hautosikia njaa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikiliza vizuri? Anasema mimi bana nikifunga siwezi kufanya chochote. Ndio vizuri hapo. Omba. Usiweze kufanya chochote kile. Omba. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwangalie jirani yako mwambie omba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukifunga lazima utasikia njaa, kwa sababu ratiba ya kawaida ya mwili imezuiliwa na roho yako inachukua nini? Nafasi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kusingekuwa na maana kama ni tunafunga afa tusikie. Mimi mwenyewe nikifunga nasikia njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njaa inakuwepo, lakini unachagua kufanyaje? Kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema namna hii kuna vitu havitatokea isipokuwa umejifunza kuwa serious zaidi. Kuna namna hautaziona, kuna kiwango hautakiona mpaka umejifunza kuzama kwa namna hii. Haiwezekani mwaka mzima wewe unakula. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tupo katika neema, Bwana wa neema alifunga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona wengine hawaniangalii vizuri, hebu mwangalie jirani yako. Mwambie baba, ufue unafunga. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie tena vizuri, mwambie mpendwa, wewe unafunga. Acha visingizio. Sijui na vidonda vya koo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jifunze kufunga. Anasema namna hii haitoki. Baraka sutakaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema namna hii haitoki. Oh, glory to God. Unaamua unachukua muda wako. Unasema kwa masaa kadhaa nitakuwa nimefunga. Unaingia unaomba. Unapotoka kwenye hayo maombi hauko vile ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka na neema ya tofauti. Unatoka na upako wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sio upako kwenye chupa, upako wa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujifunze kufunga. Hakuna njia panda hapo. Hakuna ujanja katika hivyo. Lazima ujifunze kufunga. Kwanza, shauku na bidii. Omba kwa shauku na bidii. Omba kwa imani, jambo la pili. Omba kwa shabaha. Lakini pia omba ukiwa umefunga. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umefunga, umefunga, umefunga. Omba ukiwa umefunga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema namna hii haitoki. Amen. Maana kuna vitu, oh, natamani ningeweza kuelezea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano ambalo ndo tunamaliza kwa siku ya leo. Jambo la tano, kirubitisho cha kwanza, omba kwa shauku na bidii. La pili, omba kwa imani. La tatu, omba kwa shabaha. Ya nne, omba ukiwa umefunga. Ya tano, omba na msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Sema omba na msamaha. Sema tena niombe na msamaha.
Bwana Yesu asifiwe. Hii nacho ni kirutubisho cha muhimu sana katika maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama hakuna msamaha, kama ndani yako hujasamehe, kama ndani yako hujaachilia vitu, maombi yako ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama utaomba kwa shauku na bidii, hata kama utaomba kwa imani, hata kama utaomba tena ukiwa umefunga na kwa shabaha, lakini kama moyo wako bado una vitu umeshikilia, hayo maombi hayana ufanisi, hayatakuwa na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema niombe nikiwa na msamaha.
Niombe nikiwa na msamaha.
Mathayo 11 mstari ule wa 25. Asante Roho Bwana. Mathayo 11 mstari ule wa 25. Parasi katakaba. Neno la Mungu linasema Mathayo 11:25. Anasema wakati
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Bwana Yesu akashukuru, akasema Baba, ninakushukuru kwa kuwa mambo hayo umewaficha kina nani? Wenye hekima. Tumesoma vizuri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakati ule Yesu akajibu akisema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia nani?
Watoto wachanga.
Watoto wachanga. Bwana Yesu asifiwe. Ukawafunulia watoto wachanga. Sikiliza, mojawapo ya kitu ambacho kimefichwa kwa watu wengi ni msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hiki kitu kimefunuliwa kwa watoto wachanga. Umewahi kumwona mtoto mchanga ana kinyongo na mtu? Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuona mtoto ana kinyongo na mtu? Hata kama ukimchapa saa hii, baada ya dakika 10 atakuwa ameshaachilia, atakuwa ameshasahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema haya mambo yamefichwa kwa watu wenye akili, kwa watu wenye hekima, lakini yamefunuliwa kwa watoto wachanga. Ndio maana Bwana akasema, anasema msiwazuie hao watoto, kwa maana watu wa mfano wao ufalme wa mbinguni nini? Ni wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anataka sisi mioyo yetu, namna zetu ziwe kama watoto, hasa linapokuja swala la msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananisikia vizuri hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hasa linapokuja swala nini? La msamaha. Mtume Petro akamwendea Bwana Yesu. Mathayo 18 mstari ule wa 21 mpaka ule wa 22. Mathayo 18 21 mpaka 22. Biblia inasema kisha Petro akamwendea. Mathayo 18 21 mpaka 22. Neno la Mungu linasema kisha Petro akamwendea.
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7?
Sikiliza. Anasema ndugu yangu anikosee mara ngapi hata nimsamehe? Yaani akataja 7 kana kwamba ndiyo mara nyingi sana. Hata mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, ndugu yako akukosee mara ngapi, utaendelea kumwendekeza mara ngapi? Asivuke mpaka. Yaani mtu akishanikosea asinichezee kabisa, mara 3 nimemsamehe. Sasa ananifanya mimi bibi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Petro alivyomwendea. Anasema nikosee mara ngapi? Hata mara 7. Unaposema Bwana, unajua alikuwa anafundisha kuhusu msamaha. Na Bwana, unaposema kuhusu msamaha, hata mara 7 Bwana nisamehe. Bwana Yesu akamjibu mstari wa 22. Anasema
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Hebu sema 7 mara 70.
7 mara 70.
Najua wengine hesabu hamkuwa vizuri. 7 mara 70 maana yake ni 490 kwa siku moja. Mtu akikukosea mara 400 ngapi? 90. Kwa hiyo wewe unahesabia akisema mpaka 490, akifika 491 usimsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa siku moja, yani toka siku imeanza, hesabia hadi ifike 490 na ngapi? Na unasema wewe sasa umevuka mpaka wa maandiko. Hapa niko huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Nimekwambia msamaha ni siri. Ni siri iliyofichwa kwa watu wengi. Watu wengi wanadhani ya kwamba ninapomsamehe huyu ninamfaidisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natakiwa nimuonyeshe ubaya. Ubaya nini huko? Lazima nimuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nimuonyeshe namna fulani asikie na yeye maumivu. Ni siri, anasema imefichwa kwa wenye akili na wenye hekima wa ulimwengu. Lakini Mungu ameifunua kwa nini? Kwa watoto wachanga. Oh, nataka niwe mtoto mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema imefunuliwa kwa watu wachanga. Yesu anafundisha Luka 6:35. Luka 6:35. Parakasukataka. Luka 6:35. Anasema bali, Luka 6:35. Neno la Mungu linasema bali wapendeni adui zenu.
Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiza. Anasema wapendeni wakina nani? Adui zenu. Hebu sema niwapende adui zangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wapendeni adui zenu. Wapendeni. Shakuna mtoto, mtu ambaye amemfanyia ubaya, baada ya dakika 10 anamuona anamkimbilia tena amwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendeni wakina nani? Adui zenu. Anasema tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata nini? Malipo. Na thawabu yenu itakuwa nini? Nyingi. Maana unapofanya wema usitarajie kwamba atalipa nini? Wema. Utateseka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unapofanya kitu kizuri kwa mtu, mwambie, unapofanya jambo zuri, wema fulani kwa mtu, subiri ya mabaya. Jiandae kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kufanya ili akufanyie wema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hukumtendea ule uzuri kwa sababu unatarajia naye atakupa uzuri. Ila ulifanya kwa sababu wewe ni mwema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninafanya hivyo kwa sababu ni asili yangu. Ni asili yangu ya ndani. Sitafuti chochote. Sitafuti kuonekana kwamba ni mzuri. Sitafuti kurudishiwa wema. Ninafanya kwa sababu ya asili yangu. Kwanza matendeni wema. Mnapokopesha watu msitumainie kitu. Kwa sababu ukianza kutumainia, unajua taraja ndio huwa linawatesa watu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nimemfanyia ule wema wote. Kweli wakuniambia hivi mimi? Kweli wakunisema mimi hivi? Ulitarajia kwa sababu ya kile ulichokifanya akufanyie mazuri. Lakini neno alisemi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema sitarajii chochote kwa wema ninaofanya kwa watu, ila nautarajia wema kutoka kwa Bwana. Bwana anasema wachache, wengine hamtaki, eh? Sema natarajia kutoka kwa Bwana. Bwana ndiye atanilipa. Bwana ndiye atanijaza. Sitapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unapotoka katika utoto na kuingia kubwa ndio unakuja kugundua watu ni wako namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kugundua kwamba dunia ndio namna hiyo. Wale ambao wanasababisha mabaya kwa watu ni watu ambao walifanyiwa wema sana. Amen. Ndio iko hivyo, ulimwengu ndio uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wewe yasikusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpate kuwa wana wa aliye nani? Juu. Kwa wewe ni mwana wa Mungu. Namna yako ni ya tofauti. Mwitikio wako ni wa tofauti. Shauku yako, misukumo yako ya kutenda vitu ni ya tofauti, kwa sababu hutafuti mambo yako, ila unatafuta kusudi la Mungu. Unafanya kwa ajili ya Bwana. Unafanya kama kwa Bwana. Kwa vile ambavyo atafanya yeye haikuhusu. Sio wewe unaishi, bali Kristo ni nani? Ndani yako yu hai. Sema sio mimi ninaishi. Oh, come on. Sema tena, sio mimi ninaishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano ile nilikwambia usiruhusu kukwazika. Unakwazikaje? Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kama sio wewe unaishi, wanamfanyia nani? Kama sio wewe unaishi, wanamfanyia mimi? Hawajakufanyia wewe, wamemfanyia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu anasema ulimwengu utawachukia, sio kwa sababu ya ninyi, ila kwa ajili ya nani? Ya mimi. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema wapendeni adui zenu, tendeni mema, mkikopesha msitumainie neno. Alafu anaongea kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mtakuwa wana wa aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Fikiria, Mungu huyu ananyesha mvua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu waganga wa kienyeji, mazao yao nayo yanaota. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasiosema hakuna Mungu, lakini anawanyeshea mvua, mazao yanaota. Hachagui kwamba watu wema tu ndio niwanyeshee mvua. Anawahudumia watu wote, hata wasiomshukuru. Anasema na wewe ili uwe mwana wa Mungu lazima uenende namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema nitaomba kwa msamaha. Sema tena nitaomba kwa msamaha. Sema tena nitaomba kwa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo fulani limetokea, umesikia kitu fulani au kitu fulani kimetokea, usiruhusu hasira. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu ubaya ule ukaambukiza roho yako, kwa sababu utapokuja kuomba hautakuwa unaomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiruhusu ile namna. Nasema mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka nini? Huru. Kwa unafahamu kweli, unawekwa huru na makasiriko, unawekwa huru na vinyongo, unawekwa huru na visasi. Bwana Yesu asifiwe. Ila unalitafuta lililo kusudi jema. Waefeso sura ile ya 4. Waefeso 4 mstari wa 32. Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 32. Neno la Mungu linasema, Waefeso 4:32, tena iweni wafadhili,
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema iweni wenye huruma, wenye fadhili.
Iweni wenye huruma, wenye fadhili.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkasameane kama Mungu alivyowasamehe ninyi. Hivi unajua, tunafahamu Bwana Yesu alipowafundisha wanafunzi wake kusali, aliwapa kanuni ya kuomba. Alisema ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Watu wachache wanaijua. Hebu tuisome. Najua mnaijua kweli. Okay. Luka 11 mstari wa 2 mpaka wa 4. Luka 11 mstari wa 2 mpaka ule wa 4. Neno la Mungu linasema akawaambia,
Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe kila siku kwa siku riziki yetu. Utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema utusamehe kama na sisi tunavyowasamehe kila tumwiaye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema ninasamehe wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema tena ninasamehe wote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila tumwiaye. Sio kwamba anasema yani yule alivyonifanyia simwachi. Kila mtu, kila aliyetukosea, anasema tunasamehe wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Anasema tukikaribie kiti cha neema tuweze kupewa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Na kupata neema ya kutufaa wakati wa uhitaji. Hatuwezi tukakaribia kiti cha neema wakati tumebeba vitu. Hatuwezi tukakaribia kiti cha neema kupata rehema wakati tumeshikilia vitu, kwa sababu tayari sisi wenyewe mioyo yetu itakuwa inatuhukumu. Na kwa sababu yupo mshtaki, atatafuta namna ya kushikilia, na maombi yako hayatakuwa na ufanisi. Maombi yako hayatakuwa na majawabu, kwa sababu tayari kuna kitu ambacho kinakupinga wewe ndani yako mwenyewe. Unajua kwa nini Yesu Kristo aliomba akiwa msalabani? Kwa sababu alikuwa anapeleka sadaka. Ukisoma kitabu hiki cha Marabasukataka, Bwana Yesu asifiwe, Mathayo 5 mstari wa 23. Mathayo 5:23. Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 23. Neno la Mungu linasema Mathayo 5:23. Anasema basi ukileta sadaka yako, Mathayo 5:23. Basi ukileta sadaka yako,
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu yuko msalabani, amepitia yote na anakaribia kwenda, anakaribia kuitoa roho yake.
Haleluya.
Anasema Baba, uwasamehe kwa maana hawajui wa nini walitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba kwa ajili ya watu uwasamehe. Hataki liwe neno lolote, awe na neno lolote kwao. Kwa anaachilia msamaha. Kwa nini? Angeenda kuzimu bila msamaha asingefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asingefufuka. Kwa ndo maana anasema inawezekana aliwasamehe ndani yao, lakini akasema kabisa uwasamehe kwa sababu hawajui walitendao. Nakumbuka alikuwa anajitoa sadaka Kwa ajili ya ulimwengu. Kwa anasogeza sadaka yake mbele za Mungu, na hataki mtu yoyote yule awe na neno kwa sababu ya vile alivyomfanyia. Kwa anatangaza msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema natangaza msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema tena natangaza msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaomba kwa shauku na bidii, unaomba kwa imani, unaomba kwa shabaha, unaongezea na kufunga, lakini usisahau asiwe mtu na neno juu yako. Kwa unaomba kwa msamaha, usishikilie mtu yeyote, usibebe chochote, kwa sababu hivyo vitu ni mizigo na itakuzuia kupata ufanisi wa kile unachokitaka. Virutubisho vitano vya maombi yangu. Tusimame kwa miguu yetu.